Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati unaianza Alhamisi yako asubuhi njema kabisa ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2018, una nafasi kubwa ya kufahamu kile ambacho kimetokea kwenye magazeti ama kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Utafahamu kwa undani sana ni nini hasa ambacho ukienda kununua magazeti haya utakipata. Hii ni MCL Magazetini, unapata nafasi hiyo, na mimi naitwa Exaudi Mtei, nipo na Louis Columbia ambaye ndiye mwenye bahati ya kutupa ama kutuchambulia magazeti yetu asubuhi hii ya leo. Louis, karibu.
Naam, asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Ni magazeti matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nini hasa ambacho kimeandikwa, tukianza na Mwananchi?
Gazeti la Mwananchi leo lina habari kubwa kuhusu katibu mkuu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali, lenyewe likiandika mfahamu Dr. Bashiru Ali, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha mlilia, na aeleza mikakati yake katika nafasi hiyo ya ukatibu mkuu wa CCM ndani ya chama hicho. Na habari hii pia inaandikwa kwenye Thecitizen.
Citizen.
Habari yenyewe Citizen wakisema Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aanika mikakati yake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa gazeti la Mwananchi, zaidi ya habari hiyo, kuna habari nyingine kuhusu bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imepitishwa bila zengwe lolote kutoka kwa wabunge, huku waziri wa wizara hiyo William Lukuvi akipongezwa. Habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni kuhusu wazee watoa ushauri kwa mahakama. Wameishauri mahakama mjini Arusha kuhakikisha kwamba inawaachia huru washtakiwa wa mauaji ya bilionea Msuya. Familia imeangua kilio mahakamani. Hiyo ni habari nyingine ya tatu ambayo inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Kwa muktasari tu nikikutajia habari hizo ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana. Kwenye Thecitizen sasa, nje ya habari ambayo inahusu CCM na katibu wake mkuu mpya, nini hasa ambacho kingine kinapatikana kwenye magazeti haya?
Kwenye gazeti la Thecitizen, zaidi ya habari kuhusu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali, kuna habari kuhusu kampuni ya ndege ATCL yenyewe imetangaza kuongeza nafasi yake sokoni kutoka asilimia 2.6 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 20. Hiyo ni habari ambayo pia inaandikwa na Thecitizen leo. Habari ya tatu ni kuhusu kampuni ya Swala Energy ambayo imefikia makubaliano na shirika la maendeleo ya petroli Tanzania kuhusu uchimbaji wa mafuta. Mafuta haya sasa, Bwana Mtei, yanakwenda kuchimbwa wapi na makubaliano gani ambayo wamefikiwa na lini mradi huo utaanza kutekelezwa? Basi haya yote yanasheheni kwenye gazeti la Thecitizen.
Yapo kwenye gazeti. Asante sana. Tuna habari za michezo nyingi kwenye magazeti yetu ya Mwanaspoti leo, na tumeshuhudia tetesi za usajili nyingi sana, mabosi wakipishana hela. Nini hasa ambacho umeandika kuhusiana na michezo ambayo inaendelea sasa hivi?
Bwana Mtei, si Tanzania tu, mpaka huko Ulaya. Hiki ni kipindi cha wachezaji kuvuna na ni kipindi cha mshike mshike kweli kweli.
Yeah.
Sasa kwa hapa Tanzania, Bwana Mtei, ni kwamba mabosi wa klabu ya soka ya Yanga wao wameamua kumfungia kazi beki wao kitasa Kelvin Yondani.
Na amekuwa na tetesi za kuondoka Yanga
Tayari timu ya Simba imeshaweka mzigo mezani na timu ya Azam vile vile, wote wakigombea kupata huduma yake. Kwa hiyo klabu yake ya Yanga imekaa naye. Nini ambacho kimejiri na wapi wameweza kufikia kwa habari hii kwa undani kabisa, gazeti la Mwanaspoti linabeba habari hii.
kwa undani zaidi.
Lakini pia kuna taarifa kuhusu namna ambavyo Simba imekusanya nyota kibao ambao wamepachika mabao mengi kabisa msimu huu na kuwaweka kwenye kikosi chao tayari, ikiwa imeingia sokoni kwa kishindo kikubwa.
Yeah. Nimeona amesajili wachezaji kutoka Majimaji, kutoka Lipuli.
Sasa Mwanaspoti nakwambia, kwa Simba hii lazima mjipange.
Yaani kweli kama usajili ukianza hivi basi kuna hatua mbele nakuja.
Ya, bila shaka kabisa. Lakini tukivuka mipaka ya Tanzania kuelekea huko ng'ambo, ni kwamba usajili ambao unaendelea katika ligi kuu nchini Uingereza, vita ni kubwa kweli kweli kati ya kocha wa Manchester United Jose Mourinho pamoja na yule wa Man City Pep Guardiola. Habari hii kwa undani inaandikwa na Mwanaspoti, ambalo bila shaka ukipata nakala utaweza kujisomea mwenyewe kwa undani zaidi vita hiyo ikoje. Lakini kwa ujumla wake, Bwana Mtei, ni kwamba Mwanaspoti linabeba tetesi na taarifa mbalimbali nyingi kabisa kuhusu usajili hapa nyumbani na huko majuu.
Nyingi sana,
Kwa hiyo ni jukumu tu la mtazamaji kuweza kupata nakala yake ili aweze kusoma yeye mwenyewe na kuweza kufuatilia kwa karibu nini kinaendelea.
Na ni Louis Columbia ambaye ni mmoja kati ya wachambuzi na waandishi wa magazeti hapa akitupa kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu asubuhi ya leo. Nadhani umepata mwanga sasa kwenda kununua magazeti na kusoma kwa undani zaidi habari zote ambazo zipo ndani. Nikumbushe pia website za magazeti haya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen zipo hewani na unaweza ukasoma habari zote kwa undani na kwa ukubwa wake. Lakini pia mitandao ya kijamii kwa jina la Mwananchi na kwa jina la Citizen na Mwanaspoti pia unaweza ukapata habari hizi zote, ni Facebook, Twitter na Instagram. Pia jisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo unatazama kwa sasa. Lengo ni wewe kupata video zote ambazo zinawekwa kwa siku nzima na uweze kupata habari ambazo zinajiri duniani na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema.